Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya macho, madaktari kutoka kaunti ya Busia wameelezea kusikitika na hali ya wenyeji kujikokota na kutafuta matibabu wanapopatwa na matatizo ya dalili ya ugonjwa wa macho na kulazimika kugharamika zaidi baadaye. Mwanahabari wetu Robert Malala ametuandalia kina cha taarifa hiyo.
Kulingana na madaktari wa macho katika kaunti ya Busia, Harriet Kavere na Nzuki Wanga, licha ya watu bilioni 22 kote duniani kukumbwa na matatizo ya macho, watu wengi hupuuza kupata matibabu au ushauri wa madaktari wanapohisi dalili na kupelekea idadi hiyo kuendelea kuongezeka ili hali inaweza kutatuliwa mapema.
Na magonjwa ambayo tunayapata hapa Busia sana sana ni allergic conjunctivitis. Alafu pia tuko na magonjwa kama cataract ambayo tunashughulikia leo, tutakuwa tunasafisha watu macho. Tuko na refractive errors ambapo unakuta mtu hawezi kuona mbali ama hawezi kuona karibu. Sasa statistics za ulimwengu zinaonyesha ya kwamba watu bilioni 22 wako visually impaired, na hizo conditions ambazo nimesema ndio zinaleta hiyo hali. Na jambo la kusikitikisha ni kwamba wanasema 1 billion ingeweza kupreventiwa kama interventions fulani zingeweza kuwekwa.
Akiongea katika hospitali ya kaunti ndogo ya Nambale wakati wa hafla ya matibabu ya macho kwa mamia wenyeji haswa wakongwe ambao wanakabiliwa na matatizo ya macho, Dr. Kavere ametoa wito kwa watu kujitokeza kwa wakati na kupokea matibabu au ushauri ili kuzuia kuathirika zaidi.
Tungependa watu wakuwe na mazoea ya kuja check up. Si ati lazima ungoje upate ugonjwa wa macho ndio ukutembelee daktari wa macho. Kuna ile regular check up ambayo unaweza kuja na mambo fulani yagundulike ambayo hata uko unajua kama uko nayo. So tunasisitiza watu wakuje for regular check up, si ati wangoje wapate shida ya macho ndio wakuje kuchekiwa macho. Tunapeana huduma za macho ambayo tuna screen wagonjwa, tunapeana miwani, tunapeana dawa, na pia wale watapatikana na shida ya cataract wataweza kusafishwa macho ili waweze kuona tena.
Kwenye hafla hii ambayo ilikuwa kusherehekea siku ya macho duniani, Dr. Nzuki amefichua kwa matatizo hayo mara nyingi hukumba wakongwe na watoto wachanga, huku akitoa wito kwa kina mama wajawazito kutafuta matibabu kwenye vituo vya afya ili kuzuia watoto kuzaliwa na matatizo ya macho.
Na tunasaidia katika huo utandu wa macho. Kwa hivyo kuna magonjwa ambayo mama akipata akiwa mjamzito yataweza kuathiri macho ya mtoto.
Siogope kwenda hospitali wakati wako na shida ya macho, awe mtoto awe mtu mzima, atapata kusaidiwa.
Wakati huo huo, baadhi ya wakongwe ambao wamenufaika na matibabu hayo ambayo yamefadhiliwa na wakfu wa Fred Hollows hawakuficha furaha yao, huku wakipongeza wakfu huo na serikali ya kaunti.
Kwanza nilikuwa kipofu, sioni kabisa, na tembezwa na wajukuu na kushikwa mkono, lakini wakati shirika hili lilitangaza wanakuja hapa kutibu watu, nikapelekwa kwa theater, nikasafishwa macho, ninaona, ninaandika mwenyewe, ninasoma, sina shughuli ingine ya kusema mtu anisaidie.
Nilikuwa na shida ya jicho, nilikuwa nimeshindwa, haikuwa naona. Kwa sasa naona, na ni shukrani kwa wale wote ambao nilipea huduma, Fred Hollows Foundation.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka kaunti ya Busia, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala.